Na katika muda usio mrefu tutakuletea. Tukiendelea na taarifa zetu, genge moja hatari limeibuka mtaani Kayole ambalo linawahangaisha wakazi. Siku ya kuamkia leo, mfanyabiashara mmoja alivamiwa na kuuawa na genge hilo kwa kudungwa visu mara kadhaa, jambo ambalo sasa limezua hofu. Asasi za usalama zinaombwa kulivalia njuga swala hilo. Ni tukio la eneo la B3.
Kuna kijana alikuwa anaingia, huyu amekufa, na alikuwa ananyang'anywa na wale anajua. Sasa bahati mbaya akasema ati mnaninyang'anya, mumezoea tu kutunyang'anya hivyo na ninawajua. Sasa ndio vijana wakaamua kumaliza namna hiyo. Walimtumia kisu. Siku hizi wako na kisu tu, bunduki imepungua sana kulingana na vile tunajua area.
Siku ya leo ni ya huzuni, sababu kijana mmoja wa eneo hili langu ameuawa na genge la majambazi leo usiku, na ni sehemu ambapo tumekuwa tukishughulikia sana upande wa security, lakini inaonekana bado haijatulia, sababu kama mwezi mmoja umepita, pia kijana mwingine alidungwa visu akienda kazini asubuhi, yeye alikuwa anafanya kazi ya matatu. Kwa hivyo mimi naomba polisi wakuja walete patrol kali sana hii sehemu na wahakikishe wameondoa kabisa hiyo wahalifu ambaye wanadunga wananchi, ambaye ni wananchi ambaye wanaenda kujitafutia riziki, alafu mtu anapoteza maisha yake hivi hivi, ni kitu baya sana.